Wameenda watu fulani wameshindwa, wameenda watu fulani hawakufanikiwa. Wao ni wao na wewe ni wewe. Sikiliza, wale ni wale na wewe ni wewe. Unachotakiwa kufanya ni kunyanyuka, ni kwenda. Amka tu kwenda, nenda, na utamwona Yesu Kristo mwana wa Mungu akikuwezesha kwenye maisha yako, na utafanikiwa tu, na utamwona Bwana, na utaanza kuona vitu vinaanza kwenda, vitu vinaanza kutembea, vitu vinaanza kuonekana kwenye safari ya maisha yako. Kwa hiyo ni jambo jema katika maisha ukafanya vitu kwa ujasiri. Lakini tafsiri namba tatu ya ujasiri ni hali ya kuweza kukabiliana na tatizo au shida au changamoto fulani bila uoga. Ni hali ya kuweza kukabiliana na tatizo au shida au changamoto fulani bila uoga. Ukiwa na ujasiri na jambo limetokea, aidha katika taasisi unayofanya kazi au kwenye kampuni ambayo unafanya kazi au kwenye familia yenu au kwenye familia yako au kwenye jamii ambayo unaishi, unafanya ujasiri kukabiliana na ile shida, unafanya ujasiri kukabiliana na ile tatizo. Tatizo likitokea, utakiwi kuikimbia. Tatizo likitokea, utakiwi kuondoka. Tatizo likitokea, kabiliana nalo, kabiliana nalo. Unapokabiliana nalo, na ndio sehemu pengine wakati mwingine unajenga uzoefu, unajenga uwezo, unajenga stamina ya kukabili na mambo mengine yanayokuja mbele. Ni sawasawa na Daudi wakati ameenda uwanja wa vita, tayari alikuwa na ushuhuda fulani kwenye maisha yake. Ule ushuhuda ndio uliompa Daudi ujasiri wa kukabiliana na Goliati. Maana alisema wazi kwamba mimi mtumishi wako nilikuwa katika kuchunga kondoo za nyumbani kwetu, za baba yangu, kondoo za familia. Alipotokea dubu nikamkamata nikamuua. Alipotokea simba nikamkamata nikamuua. Kondoo akawa salama na mimi nikawa salama. Kwa hiyo Daudi alikuwa na ushuhuda wa mahali pasiri, ushuhuda ambao wazazi wake hawakujua, ushuhuda ambao ndugu zake hawakujua, ushuhuda ambao mfalme wa nchi hakujua. Lakini ule ujasiri wa kukabiliana na dubu na simba kwenye mazingira ya nyika ilimjengea ujasiri kwamba kwa hali hii hata angetokea nani, hata ingetokea hali gani, hata ningekwemo kwenye mazingira ya namna gani, bado kwa uwezo ule na kwa ujasiri ule bado nitakabiliana na mengine yajayo. Na ndio maana kwenye safari ya maisha watu wanapitia vitu vingi. Nisingependa mimi kama mwalimu wa neno la Mungu uendelee mwaka huu kuwa na hali ya uoga kwenye safari ya maisha yako, lakini ningekutia moyo, safari, maisha ni safari na safari ni hatua. Kwa hiyo ni vizuri unapoona changamoto hiki, changamoto lile, changamoto kile, usiogope kwenye safari ya maisha, usiogope, kabiliana, kabiliana, jenga ujasiri, amua kwa ujasiri kukabili shida, ikiisha ndo uende mbele. Kabili tatizo ambalo linatokea, ukishalimaliza uende mbele. Kuna majaribu mengi kila mahali. Hata ungeondoka hapo ulipo leo ukaenda sehemu nyingine, bado utakuta pengine ya kule ni makubwa kuliko hapo unapotoka.